Kukithiri kwa wimbi la matukio ya mauaji mengi yakihusisha visa vya kifamilia kumeendelea kuleta shaka miongoni mwa jamii. Katika kipindi cha hivi karibuni, jeshi la polisi limeripoti matukio hayo mengi yakihusisha familia, wapenzi na waajiri na waajiriwa wao. Mbozi Katala anatupitisha katika baadhi ya matukio ya vifo vya kuhuzunisha.
Jamii imebaki gizani huku swali likikosa majibu ya nini chanzo cha kushamiri kwa vitendo hivi vya uhalifu na upelekea mauaji. Baadhi ya matukio yaliyohuzunisha na kuacha maswali ni mauaji ya Jenny Rose Dewas, mkazi wa Njiro jijini Arusha, aliyekutwa amefariki ndani ya nyumba yake huku mwili wake ukiwa na majeraha, huku mauaji hayo yakitajwa kufanywa na msaidizi wa kazi za ndani.
Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na kumshikilia mtu mmoja kwa mahojiano ya kina juu ya tukio ambalo limepelekea umauti wa marehemu Ruth Masi.
Mkoani Kilimanjaro, tukio jingine lililohusisha binti mkazi wa kijiji cha Rau Mrukuti wilaya Moshi kumuua mama yake mzazi Patricia Paul na kumfukia katika maeneo ya nyumbani kwa marehemu. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema binti huyo alishirikiana na waganga wawili wa kienyeji kutoka mkoani Tanga na mkoani Dar es Salaam.
Inadaiwa kwamba kati ya hao waganga mmojawapo ana mahusiano ya kimapenzi na binti wa marehemu ambaye pia ni mshiriki wa tukio la mauaji.
Mkoani Dar es Salaam napo kumeripotiwa matukio kadha ya mauaji ikiwemo la mwanamke aliyekuwa mfanyakazi wa TRA ambaye aliuawa na mumewe.
Tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022, mtuhumiwa huyu alikamatwa katika kijiji hicho cha Kagoma wilayani Muleba na baadaye amesafirishwa na kufikishwa jijini Dar es Salaam kwa hatua zaidi za kisheria.
Nalo jeshi la polisi limeripoti mauaji yaliyofanywa na kijana dhidi ya baba yake mzazi yanahusisha na tuhuma za imani za kishirikina. Mtuhumiwa huyo ambaye ni askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania kikosi cha Ruvu JKT mkoani Pwani, Musa Edward Ndonde alimuua kwa kumchoma kisu sehemu mbalimbali za mwili baba yake na kisha kumkata kiganja cha mkono.
Sanga amemuua baba yake. Baada ya muda kidogo akawa ametokea mlengo ambaye ndio Sanga mwenyewe. Nikamuuliza umefanya nini? Akanijibu akasema, baba aliniambia nije nichinje kuku, sasa nimechinja. Akasema kuku eh. Kwa vijana waliokuwepo pale ikabidi tumkamate, kumfunga kamba na kwamba tukatuonyeshe kwenye kuku hiyo ipo ulioiua. Ndipo tulipotoka mpaka ndani. Kufika ndani akasema ile pale. Katika kuonyesha tunakuta mtu ameshakufa tayari.
Matukio mengine ni mauaji ya mhitimu wa chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine kuuawa na mpenzi wake. Tukio jingine ni mtumishi wa hospitali ya Mirembe kuuawa kwa kukatwakatwa mapanga na kisha kuchomwa moto. Hapa swali linabaki ni kukosekana kwa maadili ndani ya jamii, moyo wa kustahimili mambo au kukosa hofu ya Mungu.